Wa matukio ya Biblia, wanaoandika vitabu vya encyclopedias, wale walioandika eneo hili wanakubaliana hivi: Waisraeli wacha Mungu walikuwepo, na wale wacha Mungu wa Israeli waliokuwepo wakati huo walijaribu kuona namna gani watafanya sasa ili warejeshe ibada ambazo zimezuiwa ama zimemalizwa nguvu ama zimehafifishwa na imani mpya ya mfalme ya kuleta miungu. Tutafanya nini ili kuirejesha Israeli katika ibada ya kweli ya Mungu? Na katika Israeli aliyekuwa na nguvu na akiagiza hakuna wa kuguna ni mfalme. Wakafanya maamuzi haya: tumwacheni Manase awe Manase, mwacheni Manase awe nani? Na wakati wa Manase uwe wakati wa nani? Wa Manase. Tutengeneze Israeli ya kesho. Yaani tuishi leo, lakini tuitengeneze Israeli ya kesho itakavyokuwa, iwe kama tutakavyotaka sisi. Jamani, haleluya. Ninapenda hiyo, naipenda hiyo falsafa hiyo. Nikaipenda mimi falsafa hiyo ya kwamba kanisa letu la leo, kumbe tunaweza tukaishi leo, tukasali leo, tukaabudu leo, huku tukitengeneza kanisa la kesho lenye sura tunayoitaka sisi. Semeni amina. Yaani unaishi leo, lakini unalitengeneza kanisa la kesho. Na ndiyo maana sasa tuna idara ya watoto. Idara ya watoto ambayo inashughulika na watoto hawa wadogo wadogo. Hiyo ndiyo taswira ya kesho ya kanisa la Majengo, ya kanisa la Moshi Central, ya kanisa la Pasua, sijui ya kanisa la wapi ama la Dar es Salaam. Unaweza ukalitengeneza kanisa la kesho leo. Tuache kanisa, turudi hapa hivi ili tusaidie hata katika maisha ya kawaida. Mwanaume unapotaka kuoa, usilaumu laumu yatakayokuja kukupata. Na ama sisi watu wazima leo tulio na watoto, watu wakubwa, kwa hali unayowaona nayo watoto wako inategemea wakati ulipooa, uamuzi wako. Ulimuoa mwanamke wa aina gani, wa tabia gani, wa mwenendo gani, wa taratibu gani, ili awe mama wa familia yako ya kesho. Njozi zako, ulikuwa na njozi za kuwa na familia ya namna gani? Familia yako ya kesho ulikuwa unaitaka iwe ya namna gani? Na hilo swala ni la muhimu sana ambalo wangejiuliza vijana, wangewekewa vijana, wangekaa nalo vijana kabla hujaolewa. Angalia mwanaume anayekuoa, angalia ukoo wao, tabia zao, mienendo yao, mielekeo yao, itikadi zao, mambo yao. Je, unataka mume wa namna gani atakayekuwa baba wa watoto wako kesho? Unataka baba wa aina gani? Olewa na mume ambaye unataka kesho awe baba wa watoto wako. Yaani huyo mke unayemchumbia ndiye mama wa familia yako, ndiye malikia, ndiye mwamuzi, ndiye mwalimu wa watoto wako wa kesho. Unaoa wa namna gani? Unaolewa wa namna gani? Ili baadaye usije ukaanza kusema sasa mwanamke huyu sio namna gani bwana? Yaani huyu mwanamke huyu, yaani sijui nini hiki. Hey, unafanya nini? Unafanya nini? Anachokifanya ndicho alichokuwa nacho toka ulipomuoa. Na ulimuoa ukitarajia hilo. Makuhani wacha Mungu, watu wa Yerusalemu walichokifanya, mimi ninakifurahia sana baada ya kuwa nimesoma historia hiyo. Wakaamua Kuwa kama washauri hivi, yani wanataka watengeneze future. Wamejua kwamba Manase ni jiwe, Manase ni panga, Manase ni nyundo, Manase ni gusa unate. Ukija kinyume papa mnamalizana hapa hapa. Eiza unatoka huna kichwa, hivi utatoka? Wafalme wa Israeli ilikuwa sio kwenda kichwa kichwa tu eti naenda kumshauri. Maana nikamshauri, unaenda kushauri, waliendaga wanacho kichwa wakarudi hawana. Wengine walifia tu humo. Hawa majamaa wakaweka mkakati. Yani wakaweka mkakati mahususi. Viongozi wangu, wakati mwingine kanisa linahitaji mkakati mahususi. Jamani, haleluya. Wakaenda hapo kwa Manase, wakaona kwa Manase hapo kuna kijana ambaye anaelekea kwenda kuoa, lazima ataoa huyu, kwa sababu Manase bado anaweza kuwasikiliza baadhi ya Waisraeli kama washauri wake, baadhi ya viongozi, hata kama yeye ameshaiacha dini, lakini bado anaweza kasikiliza watu wa dini hii ya Mungu, watu wa Torati hawa, anaweza kuwasikiliza mashauri yao. Hilo ndilo gap walilopitia wale wazee, wakashawishi wakasema Ikulu sio pa kuchezea. Yaani kumbe ukitaka kumuweza mtu unasifu kwanza pale alipo napo. Ikulu sio pa kuchezea, sio pa kila mtu. Ikulu anatakiwa aolewe binti safi, mcha Mungu, aliyetulia kama Israeli ilivyo. Anatakiwa awe mwana mwali, mwali hajaguswa na mtu, huyo ndiye akanyage Ikulu. Hata kama wewe ungekuwa umeshaasi, hilo neno ni baya au ni zuri? Sema I see, mzee mna mawazo, mko sawa. Sasa unajua wapi sasa wa aina hiyo? Wapi sasa? Si tayari gepo sasa? Wapi sasa? Kumbe wale jamaa walikuwa na familia ambayo inamcha Mungu. Yule wa Ibrahimu, washika torati wacha Mungu waliosimama kwenye mafundisho vizuri ya torati kwenye ile familia, walikuwa ni wa ukoo wa watu wa hapo Yerusalemu, na walikuwa na binti ambaye amelelewa katika misingi anaitwa Yedidabu. Jedidabu. Huyu Jedidabu ndiye mama yake na Yosia. Hebu ona wanakotengeneza. Yaani watu wameanzia mbali, wanataka waitengeneze Israeli ya kesho, kwamba ya leo imetushinda. Manase yuko hapa, gusa unate. Ukijifanya kwenda na kaujumbe kako, sanamu, sanamu hazifai, anatakiwa ni Mungu. Yaani eiza unatokamo ama hutatoka. Sasa tutengeneze kesho, jamani, haleluya. Tuachane na Israeli ya leo na Manase wa leo. Maana Manase naye atazeeka tu, siku moja atakufa huyu, na atakapokufa mwanae atatawala. Kama mwanae atakuwa ameathirika sana kiasi ya kwamba mjumbe tutakayemwekea akamzidi yule atakayezaliwa na mwanae, yule mtoto chini ya Yedidabu mwana wa Yerusalemu, mtu wa Torati, yule mama akapika katoto kutoka utoto kanapikwa, hapo tutapata kiongozi tunayemtaka sisi. Semeni amina. Achana na Manase wa leo. Tunataka tutengeneze mtoto. Walipomweza wakamuingiza kingi, akatoka Amon, kijana wake alikuwa anaitwa Amon. Amon akaenda, kwani hata wanaume hata waovu, ila Amon nao lilikuwa liovu kama baba yake. Na tena sasa Biblia inasema lenyewe lilikuwa liovu, lilipotawala likawa liovu mara mbili kuliko baba yake. Yaani lenyewe likaenda extra mile. Kama baba yake aliishia hapa, likaenda mbele zaidi. Lakini na lenyewe lilifurahi. Ngojeni niwaambie mabinti na vijana mnaonisikiliza mahali popote, usijilegeze ukajirahisi, ukajiachia, ukajimwaga. Kwa sababu kuna watu wanakuimbia nyimbo na mistari, oh, mimi nakupenda na kuraha, I love you, nimekumind. Nenda akamind ugali, asikumind wewe. Atakudanganya leo, akishacheza michezo yake anakaa pembeni, siku akipewa nafasi na baba yake kwamba mwanangu, tafuta mke uoe, Nitoe mahali ufunge ndoa, hakuchukui. Wale waliowachezea hawaendi kuwaoa. Maana akishacheza anajua, kwani kama nilikuwa mimi, kama mimi nilicheza, kulikuwa na wangapi? Majamaa yanakuwa na mawazo kwamba kulikuwa na wangapi kabla na baada, walishakuja wangapi? How many before? How many after? Mimi ni wangapi? Wa 40 au? Hawezi kumuoa. Jamani sikiliza, hata waovu wanataka kuoa wema. Yaani wabaya wakitaka kuoa wanataka kuoa wazuri. Waovu wakitaka kuoa wanataka kuoa aliyetulia, wakati yeye ndiye amewachezea hawa, lakini haendi kwa hawa. Akitaka kuoa anasema hapa mwanangu natafuta mtu mmoja ambaye ni manati, yani get kali, mtu aliyepiga loki, alafu password akapotea nazo yani. Wewe unaenda kuchukua mtu ambaye ana access, kila mtu ana password yake, ana access tu, ana access. Yani mtu unaye achana naye yule. Waovu wakitaka kuoa, na ndio maana unaona sasa hivi na wahubiri wa mama mlioko hapa, wakanyeni mabinti wanasakwa. Ulimwengu unawasaka na vikao vinakaa. Mwanangu ukitaka mtu aliyetulia, tulia kabisa, ambao walukiluki namna gani vipi, yani hawatoki. Nenda, kuna kitu kinaitwa SDA. Ile ngoma imesheni. Ile ngoma imesheni. Pisi ziko humo mwanangu. Majamaa yanatafuta na menyewe waliotulia. Ila menyewe hayajatulia. Hayajatulia, lakini yanatafuta menyewe, yakitaka kuoa yanatafuta waliotulia. Maana hata mwizi hataki kuibiwa. Kuna mwizi anataka kuibiwa? Tena kama unataka kukuta wezi wamekufa ni pale mwizi atakapo mwizi akigundua nimeibiwa anaua. Zamani wale waibiwaji waligundua kama mchezo. Unajua kulikuwa na wizi mwingi sana zamani. Ilikuwa enzi zile tunasafiri kwa treni sana. Siku hizi treni labda litarudisha soko tena likija hili la SGR na nini hivi. Lakini mimi wakati nakulia ile miaka ya 80, treni ndio ilikuwa kitu maarufu, yani Mwanza hivi da treni, Kigoma treni, Mpanda treni, treni hivi Moshi treni, treni. Hivi ilikuwa inafika na huko. Ilikuwa inafika na hapa. Treni. Na ile treni, yani sisi ndio tulikuwa wale vijana wa treni, yani wepesi. Kwa napenda nikivaa tu kanani kangu naweka hivi kamkoba kangu hivi. Yani treni umekata tiketi. Na treni ile ilikuwa la kiuni, maana na hasa hilo la kwetu la kati, sijui la kwenu huko labda ilikuwa la kistaarabu. Kule zile station ndogo ndogo wakifika kwanza wanafunga milango. Mle ndani kuna TT, sijui kuna nani, kuna coach attendant, milango inafungwa. Ninyi mmekata tiketi sasa mko hapo labda Songwe au Seke au wapi au mjini Luhumbo Luhumbo humo katikati humo, unaingiaje? Yaani ilikuwa linapunguza tu kidogo mwendo hivi. Linaweza likasimama dakika 3 hivi. Halafu linaanza tena pole pole, nkaka nkaka. Nkaka nkaka. Kaka kaka. Na yani wala halijui kuna abiria amepanda ama hajapanda, umeshuka ama haujashuka. Tulichokuwa tunakifanya, unaruka unashika dirisha. Ukishika dirisha hivi, unainua tu miguu hivi, ndio inayotangulia mle ndani hivi shwa. Yaani wanaona kitu tu miguu inakuja hivi shwa. Halafu baadaye wanaona kitu kinasimama mle ndani. Treni ni letu, la hoteli, la serikali, la government. Watu walikuwa wanakaa mpaka chooni. Yaani wamebana mizigo kila sehemu. Ilikuwa ni enzi hizo, lakini usafiri ulikuwa mzuri tu. Ulikuwa mzuri, maana mimi nakwambia ulikuwa mzuri kwa sababu na watu wenyewe tulikuwa tumekaa hivyo hivyo. Yaani hakuna utaratibu, utaratibu haupo na wewe unaukataa utaratibu. Watu wanarukia dirishani, unatokea dirishani sawa, unatokea kwenye mlango na kuibiwa humo ndani. Wameingia wengine hawasafiri kuibia wenzao. Kama siku moja na mimi nilibanwa, nikashtuka kwamba mbona tunabanana?
Yaani nikaona niko katikati ya behewa, hawa wanakuja hivi na hawa wanakuja. Kumbe wote sio wasafiri huko, nikabana na huko. Yanabana. Alafu mikono si nimeinua hivi, ikabanwa kwa juu. Kuushusha hivi. Baadaye nikasikia kwamba mkono huo unaingia kwenye mfuko, hela hizo hizo. Sema jamani, yani nafurukutia juu kwamba jamani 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 jamani, zinaenda zinaenda hizo. Yaani mpaka wanamaliza kwamba sasa zimeshaenda. Sema jamani, huu ni ubabe kitu gani? Halafu baadaye wanayeyuka. Waliokubana kumbe walikuwa ni wenzao. Sasa baadaye mzee mmoja akasema dawa yao ni hii. Wakikuchomolea hivyo ujue wote wale waliokuwa wamekubana pale kama 10 wote ni washirika lingapi? Ukilia usilie kwamba nimeibiwa hela ndogo. Lia kihela kwamba jamani jamani hela ilikuwa nyingi jamani. Nimeisha kabisa. Utasikia mmoja anasema kwani ngapi? Unaona jilizaliza tu. Umeibiwa ngapi? 600,000. Tayari ukishasema tu hivyo baadaye wanayeyuka, wanaweza karuka wakatoka, alafu wakaenda kwenye mgao. Wewe ndio ulitoka nazo, lete hela hapa. Ah, mbona ilikuwa 15,000? I say, oya, wanangu umemsikia huyu jamaa? Anasemaje? Asema ilikuwa 15,000. Ah, wewe unataka kuleta mchezo? Lazima wamuue. Yaani majizi walikuwa wataki wao kuibiwa. Yaani sisi tunacheza mchezo wote huo dakika 90 mwanangu. Mimi mwenyewe ndo nilikuwa beki, mimi nilikuwa striker, alafu unakuja kunichezea mchezo. Mimi nakutoa roho, toa hela. Ni yeye, toa hela. Lazima mkuta amenyosha miguu. Wameshamuua. Kadhalika kwenye ndoa hakuna mzinzi anayetaka kuoa mwanamke anayezinzi. Anayezinzi? Eh? Ah, jamani, si mwanamke ni mzinzi? Sasa si anazinzi sasa. Nani mzinzi aoe anayezinzi? Anayezini nani? Kila anayetaka kuoa anaoa aliyetulia. Ndivyo alivyofanya Amon. Lakini Amon alivyofanya hivyo, aliingia kwenye target ya wazee wa Israeli wanaolipanga kanisa. Si useme amina? Kwamba hapo Ikulu tunataka tuweke mwinjilisti, aweko mwinjilisti wa kike hapo Ikulu, na azae huyo mwinjilisti hapo Ikulu, azalie Ikulu. Kile atakachokiazaa tunaanza kukipanga, maana baadaye Manase atakufa, Amoni atakufa, hiki kilichozaliwa ndiyo mali yetu. Semeni amina. Binti huyu Yedidabu akaolewa Ikulu. Baada ya kuwa amekufa mzee Manase, ndipo Amon anatawala. Fungu la 21 linasomeka hivi, sikiliza. Amon alikuwa na umri wa miaka 22 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 2. Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana kama alivyofanya Manase babaye. Amoni akazitolea dhabihu sanamu zote alizozifanya Manase babaye, akazitumikia, wala hakujinyenyekeza mbele za Bwana kama Manase babaye alivyojinyenyekeza. Lakini huyo Amon akaongeza makosa juu ya nini tena? Makosa. Ndivyo Biblia inavyosema. Kuna saa mwanadamu hatosheki na makosa aliyoyakuta ama aliyo nayo, anaongeza makosa juu ya nini? Ya makosa. Kuna saa shetani anaendelea kukuchochea utoke kwenye dhambi moja uongeze dhambi nyingine. Utoke kwenye kina ulichozama cha kufika kiunoni uzame mpaka kifuani. Ni lengo la yule mwovu ya kwamba kifuani hapatoshi, zama kabisa upotelee kwenye dhambi. Lakini Mungu ni kusudi lake na ni mpango wake wa kutuokoa kutoka katika Vina mbalimbali ambavyo wanadamu wanakuwa wamedhama katika makosa. Mkakati wa Mungu ni kuokoa, mkakati wa Ibilisi ni kuua ama kuangamiza. Tunapata ujumbe gani hapa? Ujumbe wa kwanza ni huu: Manase, pamoja na kuungama kwako, umesha waharibu watoto. Pamoja na kuungama kwangu, athari ya dhambi zangu inaweza ikawa mbaya kwa watoto wangu kuliko hata mimi niliyetenda. Unayoyatenda leo yanaweza yakawa na athari kubwa kwa watoto wako baadaye kuliko hata wewe uliyeyatenda leo. Huyu Manase, Biblia imesema ameungama maskini. Ameungama, amejinyenyekeza na maungamo yake yamekubaliwa na Mungu, dhambi zake zimesamehewa. Manase amekuwa free, na Manase anakufa katika unyenyekevu na uchaji wake wa kumcha Mungu. Anapoanza kutawala mwanae Amon, Biblia inasema akafanya makosa juu ya nini? Ya makosa. Fundisha watoto mema. Fundisha watoto mazuri. Na kwa kadri utakavyofundisha pale utakapoishia, watoto hupenda kwenda mbele ali zaidi ya wazazi wao kwa kila jambo. Jamani, haleluya. Wewe soma tu. Ikiwa utasoma unaishia labda degree, watoto huwa hawapendi waishie kwa baba yao. Wale watoto wenye akili nzuri, wale watoto wenye kutafuta kupambania familia, huwa hawapendi waishie pale alipoishia baba yao. Haleluya. Wewe fanya biashara. Biashara yako wewe ni kwenda mwisho kulangua mzigo wako Mwanza, mwisho kulangua mzigo wako Dar. Watoto wakija kuirithi hiyo kazi, watakapoanza kufanya kazi zao, watataka wafike nyuma kule ambako wewe hukufika. Watataka waende Dubai, wataenda China, watataka wapanue viwanja zaidi ya baba yao. Ndiyo maana kuwa makini sana leo na kile ambacho unakiweka wazi kwa watoto wako kwamba ndio mwenendo wako, ndio tabia yako, ndio yani ndivyo ulivyo. Wanavyokuona ndivyo watakavyotaka wao waje wafanye mara mbili ya kile unachokifanya wewe leo. Sasa ni kipi hicho unachokifanya katika maisha yako ya familia yako? Ni kipi hasa ambacho ungelipenda siku moja mwanao mmoja awe wa kike ama wa kiume akirithi? Tabia yako ipi? Mwenendo wako upi? Ama tutakuja kudaiwa. Sasa hebu fikiria, hebu jiulize, mtu kama huyu hivi ndio akafufuka Manase. Sasa anafufuka Manase, alafu anakuta Amoni mwanae aliyoyafanya, yani yale aliyoyaungama yeye akayaacha, yale aliyoyaacha mwanae akaja sasa kuyatumikia mamiungu hayo, maana baba uliyaleta yakakosa wa kuyatumikia. Mwanao sasa yupo ndiye anayatumikia sasa, ndiye anayafanyia ibada, ndiye anayafanyia kila kitu. Na kile ulichomaliza nacho cha kunyenyekea na kuungama, wala mtoto hajali hicho, anaona kama baba tu labda hapa mwishoni naye alijichanganya, lakini huku mbona alikuwa anafanya haya mambo? Ase kuzaa ni rahisi. Zaa ni rahisi sana. Kubeba mimba ni rahisi sana. Tena ndani ya siku moja tu. Sio hata siku. Ndani ya masaa fulani tu unaweza ukawa nayo. Na kukaa nayo miezi 9 sio shughuli.
Ni siku 30 30 tu. Mara 9 zingine zimepunguzwa zimo na za 28. Zingine 30 31, unafunga hesabu. Unalia kidogo pale kwa sababu kuna kakulialia. Hii tayari. Ni dakika chache tu na penyewe wanaliaga tu kama pale kabisa kwenye chorus pale. Ukishamaliza hapo ukapumua tu, baada ya nusu saa ijayo unaanza kuangalia katoto kazuri na nini, na watu wanakupa hongera hongera, wenye mtoli, wenye hivi, wenye soda, kikuchinjia na kambuzi hivi ukanywa na supu. Ii! Baada ya mwezi mmoja wanaona tu naanza mashavu yanajaa kidogo. Sio safula, kanywa supu mwenzenu katoka kwenye uzazi, ameshasahau kila kitu. Shughuli ngumu tulionayo ni malezi. Malezi ni zaidi ya kuzaa. Malezi ya mtoto. Na hawa watoto tunaowalea leo ndilo tunalitengeneza kanisa la kesho. Tunalitengeneza kwa namna gani? Siko kwenye idara ya watoto, lakini nachotaka ulishike ni hili. Mungu atakudai. Sielewi, ndio maana nimesema hivi, akifufuka Manase atafufuka na raha kweli? Hivi unafufuka alafu unaambiwa kwamba sikiliza mzee, wewe si uliungama pale mwisho mwisho, mwanao sasa Amon, alichukua zile sanamu, si ulikuwa umezileta, Wewe ukajidai, oh Mungu nisamee, nimekosa sana. Oh baba, ukamlilia Mungu. Mungu ni mwenye rehema, alikusamee. Mwanao sasa alizichukua. Akaanza kuzitumikia, akaanza kuzitumikia. Ndio maana umuoni leo kwenye ufalme. Umemwona hapa kwenye uzima wa milele? Hamna. Si ndio alikuwa kijana wako wa kwanza? Ndio ulikuwa tegemeo lako? Alienda na sanamu zako. Alienda na sanamu zako. Sijaelewa mimi kwa sababu sijafika kwa mbinguni. Lakini nadhani kuna watu sijui atakuwa anachanganya mara furaha kidogo mara na huzunika. Yaani kuna shida itawapata watu. Mara fulani simulizi la Adamu linasimuliwa hivi, hata Adamu mwenyewe itamchanganya. Atakapotuona tule tu viumbe kwa ajili ya dhambi yake ambayo hata yeye mtu wa Mungu aliungama. Atakapotuona tu viumbe tulivyonyanyasika, twingine tufupi tu kama gudulia, alafu anaambiwa hako dhambi yako Adamu ilikafanya kale kajamaa kawe kama gudulia. Alafu anaonyeshwa watu wanavyochinjana, wanavyouana, wanavyofanyiana mabaya leo. Anambia dhambi yako Adamu, ona matokeo yake. Dhambi yako, si uliungama? Hey, si ulijifanya umeacha? Hey, ona matokeo ya dhambi yako. Anasema Adamu ataanguka. Hey, mweleka. Hivi urefu wa Adamu wewe ulishaukadiria? Si wanaosema sema tu kwenye historia, Adamu alikuwa mrefu. Watu wanataja taja futi 15, hapana, punguza kidogo. 12. Adamu alikuwa mrefu. Hawa alikuwa anaishia kwenye mabega yake. Hapana, weka kwenye sikio. Sasa hao jamaa wenye futi 15, halafu ndio wanakutana kwamba cheki yako jamaa kalikuwa kanahubiri, kalikuwa anaitwa ka Paulo Shigella, kalikuwa kanasoma Biblia, lakini kana nesa nesa hapo chini, athari ya dhambi, labda niko kwenye goti la Hawa. Yaani Hawa akivaa sketi, kama amevaa sketi fupi, mimi hapa kichwa changu ndo kinachezea kwenye sketi ya Hawa. Yaani hapa inapoishia kwenye goti la Hawa, niko kwenye sketi ya Hawa hapa ndio niko najivuruga vuruga chini. Dhambi yako Adamu ndiyo ilimfanya. Ona mhubiri wetu, pengine usingetenda dhambi huyo mhubiri Shigella angekuwa mrefu. Sasa ameishia kwenye pindo lako la sketi Hawa kwa sababu ya tunda. Ni sawa alishaungama, ni sawa kweli alishasamehewa, lakini sasa mimi naona ni kana kwamba mbingu kama kwamba mbingu kwao si nzuri sana vile. Ni nzuri sana lakini si nzuri sana kwa sababu ya utu tu jamaa tulivyoathirika. Ikiwa mimi nahesabiwa ni mtu wa kati, unajua mimi sio mfupi, ukitumwa wafupi usinijie. Mimi ni mtu wa kati hivi. Kuna wafupi bwana. Mama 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 mama.
Ulishatuona kuna kajamaa tu kameishia hapa pap. Lakini ni baba mzima, ana familia yake, ana watoto. Nani nani? Na kana base kweli. Nani nani? Huko hapo. Dhambi. Nini hiyo? Dhambi ilivyotuathiri. Dhambi ya mtu mwingine inaweza ikaharibu mambo mpaka leo. I say hapa Tanzania mimi nilipoenda Sudani, niliporudi South Sudani pale Juba, nienda kwenye injili hapo, nikaa wiki tatu napiga injili. Japo kweli kupiga injili ndugu yangu kwa Juba, piga injili huku mnasikilizia kwamba leo wapi zitalia. Kwanza kilichonishitua ni pale kuvuka tu mpaka, maana tulienda na mabasi kwenye TMI. Kuvuka mpaka tukasindikizwa, mbele gari la jeshi, nyuma gari ya jeshi, katikati kuna makombora, mabasi yote. Tukapelekwa humu njiani, tunaona tu majumba yaliyobomolewa, watu waliuawa hapa, kulikuwa na mji, hiyo ni hospitali ilibomolewa. Tukapelekwa mpaka Juba, tunafikishwa Juba, tukamaliza kusajili kila kitu. Tunaingia sasa, tunagawanywa, tunapelekwa kwenye gesti. Pale gesti unapoandikisha sasa, hapo unaandika kama mgeni. Hapa kwenye kona nikaona kuna SMG. Sema hii ni gesti au kituo cha? Kuna SMG. Basi bana, mimi nikaingia, nikaenda kuweka mizigo yangu, katoka kuangaza angaza pale kwenye veranda. Sasa guest ilikuwa na bar kwa upande huku kuna bar, kwa naangalia walevi, kila mlevi huyu anakunywa ameweka ya kwake huku, mwingine anakunywa ya kwake iko mgongoni. Akasema Kabidi nitafute mwenyeji mmoja nimuulize kwamba hii bar ni ya maaskari. Akasema sio ya maaskari, ni raia tu wa kawaida. Mbona unaona pale watu wanazonazo sana? Sema hizo si ni kawaida huku, waligawiwa kila mtu kwamba bana serikali imefika mahala sasa uwezo wa kuwalinda ni mdogo, kila mtu agawiwe tu awe nayo ili mwe mnajilindia huko huko. Kwa hiyo waligawiwa kila familia, kila nyumba, mwanamke unapewa ya kwako. Yani jikoni mama anapika ugali ipo ameegesha hapa kwenye kona, unapika ugali ameegesha. Wakienda kwenye maji huku kichwani ndoo, mgongoni unayo. Ukiona tu pamerindima kwamba waasi wamekuja, kacha kacha, tayari unashusha ndoo, mnaanza. Kwa hiyo mama anaweza katokea jikoni anatoka nayo. Sasa nikawaambia jamani, mkosa mlilolifanya ni kuwaruhusu kuja kunywa nazo. Au nyinyi walevi wenu wa huku wako tofauti na wa kule kwetu? Maana kwa walevi ninapowafahamu, yani mlevi anakunywa na bunduki ameweka, na yule naye anayo hapa, na huyu anayo hapa. Sasa aliyekuwa ananieleza naye ni kama mkata tamaa, anasema kwamba hivyo hivyo hawa si shazoea mambo ya kuuana, kuua ni kitu ka. Kwa hiyo sasa nyinyi mlifanya kosa kuwaruhusu kuja nazo. Wawe nazo, wangekuwa wanaziacha nyumbani kidogo, wanakuja wanakunywa wanarudi sasa. Sema hamna, sasa likilipuka wako huku. Tulilala pale guest kama siku tatu, ya nne kama nimezungumza kama nabii. Ya nne saa 3 tumerudi kutoka kwenye mahubiri, ndio tumeingia, ndio tumekaa, ndio tunatulia hivi kwenye guest room, tumemaliza kula, kila mtu kwenye kachumba kake. Nikasikia kama mzozo baya jirani hapo, nikasikia imelia SMG ndugu yangu ikalia huko chumba na dirisha limeelekea huko huko, ikalia mara kadhaa, wa, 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 zikalia tatu. Nakwambia kukagua makomeo kwamba tumefunga au, nikatamani nisogeze na kitanda niegeshe, unaona sasa. Na kumaliza hapo kwamba Mungu tusaidie tu, ni injili tu hii ya kawaida ndiyo imetufikisha huku, lakini saidia Baba, nijirudie zangu Tanzania nikiwa mzima, mimi sikuja kuumia huku. Zikalia zikalia, halafu baadaye ikawa kimya. Nilipochungulia dirishani hivi nikamwona yule dada wa kaunta ameshaibeba naye ya kwake, anazunguka zunguka, mlinzi naye anayo ya kwake. Walevi waliokuwepo hapo sasa wamekaa chonjo, kila mtu anayo ya kwake. Sasa ni kuanza kucheki. Nikasema mama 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 mama, Mungu nisaidie leo kuche. Yani ni kutulia, kwa kuwa vyoo vimo humo ndani, wewe ni kujisaidia.
Unarudi unajaribu kulala, unasikia kujisaidia tena, maana kwenye hofu kujisaidia huwa ni mfululizo. Unaenda tena unajisaidia, unarudi unajaribu kulala, hapajisaidiki. Unajua Watanzania sisi hatukufugwa kwa ajili ya hayo. Yaani Watanzania hatukuandaliwa kwa ajili ya vurugu. Yaani vurugu la hivyo likitokea marisasi analia nyuma ya nyumba hapa. Kwa Mtanzania yani unaona sasa hapa natokea. Kumbe wao ni kitu tu cha kawaida, kuangalia tu kwamba akitokezea kwa huku tumuwashe. Sasa wewe unawasha, unayo? Mimi sina. Kumbe bwana wale walevi hapo, mmoja alikuwa na mwanamke. Amemunywesha, amemunywesha. Alipotoka kidogo kama kwenda kujisaidia, akakuta wenzake hawa hapo nao wana bunduki zao, wamemchukua huyu mwanamke wameweka tena huku, wanamnywesha wao. Alipowasemesha hawa ni wakali, na kule kuna makabila tu makubwa, na hao tu wakikosana, Dinka na Warieri, Wanweli na Wadinka, hao tu ndio wanaopigana mpaka kesho, na wanaelewana wao wote ni weusi, alafu wana alama huku usoni hivi, wana alama, wanajua wanasomana kwa alama, wengine zimezunguka, wengine zimenyoka hivi, wanaelewana wao kwa alama kwamba huyu ni Mdinka, huyu ni Mnweri. Lakini ukiangalia mwingine unaona tu kwamba mbona huyu ni kama huyu na huyu ni kama huyu. Athari ya dhambi nazungumzia, yani dhambi imeasili watu katika kiwango kibaya mno. Asubuhi ndio tukaamka tunapeleleza, jamani ilikuwa ni nini? Nikasema walevi. Na nyinyi mnashtuka Watanzania, nyinyi Watanzania laleni, sisi tunawalinda. Walevi tu hapa walikuwa na. Sasa walevi ikawaje? Si mmoja alichukua mke wa mwanamke wa wenzake, naye huyu akarudi akazungumza, walipoona akaichukua akamuwahi huyo, akamuwasha wa huyo chini, wale wengine wakachukua na wao za kwao wakakimbia. Sasa ikawaje? Ikafika taarifa kule porini kwa Wanweri walioko porini kwamba Wadinka kule mjini wameua Mnweri mmoja, na Mnweri mmoja anatakiwa ilipwe. Kwa hiyo majeshi yakaanza kutoka kule nje yanakuja. Umoja wa Mataifa ndio wakawahi kwenda kuziba huku na huku kwamba jamani tumeshamchukulia hatua tayari na nini, msije kusema mmeua mwenzetu. Akasema jamani, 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 tumeshachukua hatua. Kwa hiyo wakayatuliza kuyarudisha majeshi kule, na hawa nao sasa huyu wamekamata huyu aliyefanya tukio hapa. Uzuri mzee wa kanisa alikuwa ni mmoja kati ya majenero wa jeshi, na gari yake ndio ilikuwa imeteuliwa kunichukua mimi kunipeleka kuhubiri, maana mimi nilikuwa nahubiri karibu na kambi la jeshi panaitwa Jebre Market. Hapo ndo nilikuwa nahubiri. Kwa hiyo nilikuwa nachukuliwa bwana na gari la general. Kwa hiyo njiani tu wanapiga hivi, general anapita anaendesha, na mimi nikacha, mimi naenda tu nasema kwamba safi kabisa, na mimi napigiwa nizamu, yani napigiwamo na mimi. Ananipeleka na ubiri, nikimaliza kuhubiri mzee wa kanisa ananirudisha. Kingine nilichokiona kama athari ya dhambi hapa Tanzania, mnasemaga kuna watu weusi. Hakuna mweusi hapa. Kwani kuna mweusi hapa? Wote sisi ni weupe. Ukifika kule yani unaonekana kama mzungu mzungu hivi. I say wale jamaa ni weusi, I say. Yaani mtu anakuwa mweusi ti na weusi uliotulia, hauna hata kaupele. Ni kama alipakwa hivi. Akitoa ulimi hivi, ulimi nao ni mweusi. Akicheka hivi, hizi fizi ni nyeusi fizi. Humu mikono ni meusi. Sasa nikasema kama ndio hivyo, wengine tunasemaga weusi, kumbe hapa ndio original. Yaani hii mikono viganja ni vyeusi hivi. Halafu manaume matolu yamepanda hewani. Panda hewani kabisa. Kwenye kubatiza sasa. Hapo ndipo ilibidi nifanye zoezi upya. Maana wiki ya kwanza tangazo lilipotokea, lilipotangazwa tangazo tukaahirisha. Tangazo tukaona tangazo wachungaji wageni kutoka Kenya na Tanzania. Hapo tunaenda kubatizia, tunabatizia mto Naili. Ule mto Naili unaoenda kule ambao Musa aliwekwa, unapita hapo Sudani. Tunabatizia Naili. Mimi nikafurahi kwamba na mimi nionje mto aliokuwemo Musa nibatiziemo. Ila tangazo la tahadhari, hapo tunapobatizia mamba wapo. Nikasema rudia tena, kama again, mamba wapo. Nikasema kwa hilo inabidi kidogo nirudi kwanza reverse. Kinachoendelea. Kwa hiyo tutafanya hiyo kazi kwa tahadhari na tunamuomba Mungu Ila mamba wapo, chukueni tahadhari. Ipi sasa? Wachungaji wenzangu, unaambiwa kwamba mnaingia kwenye maji, mamba wapo, chukueni tahadhari. Ipi? Yaani umo kwenye maji huu unacheza cheza kwamba ni tahadhari. Yaani unafanyaje kwanza ili iwe tahadhari kweli? Mimi nikasema tahadhari ya hapo sijui. Inabidi leo muingie. Muingie kwanza wale wenyeji tuwaone. Mnabatizagaje kitahadhari ili msichukuliwe na mamba, alafu wiki ijayo na sisi tutaingia. Kwa hiyo wabongo wote siku hiyo hatukuingia. Hapo niweza kwamba nguo za kubadilisha sina kwanza leo. Yaani nguo za kubadilisha ndo tatizo. Kwa hiyo kusimama ukingoni. Sasa kilichonishangaza ni kukuta vitoto vinaogelea. Hapo tunapoambiwa kwamba mamba wapo, vitoto vinaogelea. Nikamuuliza mwenyeji, sasa watoto wanaogelea na hapa tumeambiwa kuna mamba, kama kwani kuna shida? Watoto wenyewe wanaogaga tu, mamba akitamani anakuja anachukua kamoja anaenda. Kwa hiyo hamfanyi hata msiba. Msiba wa nini? Msiba sasa wao wenyewe wanajua mamba yumo na wanaoga humo. Huwa anakujaga mamba, anaweza akachukua kamoja anaenda tu, wale wengine wanasema hey, fulani ameenda, wala havitoki, vinaendelea kuoga. Sasa mmeshazoea kifo kiasi hicho. Anachukua mamba alafu wengine wanaendelea kuoga. Sasa akishachukua huyo mmoja ametosha. Kwa hiyo wanajua hata inaweza kaisha wiki wanaendelea tu kuoga sasa. Sasa haijulikani ni siku gani tena atakuja tena achukue kengine. Akasema I say. Kwa hiyo hata msiba wa nini? Si ni kutangaza yule wa kwa fulani, nadhani umerudi wangapi wale watoto? Wa kwa fulani ndio hayupo, atakuwa ameenda. Atakuwa ameenda. Yani nikasema yani dhambi imewaathiri watu mpaka mnafika mahala mtoto amebebwa afu anasema kwamba amechukua kamoja yule mamba, nadhani ni kwa fulani pale. Halafu kinachoendelea kinaendelea nini sasa? Si kameshaenda. Hakuna hata msako msako kwamba mchangamke sasa kukasaka hata mabaki. Utasaka mabaki ya nini? Nikasema I say. Nimalizie mziki kwenye kubatiza. Wiki ya kwanza nikaona wanavyobatiza ile majamaa. I say. Unanyosha mkono pastor, unasema ndugu yangu, yani unafanya hivi ndio sasa unataka kugusa kile kisogo cha ndugu yangu. Umemkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi. Sasa mimi mtumishi wake nakubatiza, lakini sasa unaangalia kichwa kiko huku hivi juu. Nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ndipo sasa unashika huku juu. Alafu naliambia sasa wewe tulia hapa. Unapeleka, yani unatembea kuja huku. Unakuja unalaza huku hivi. Ukizamisha huku hivi, ndipo sasa alafu unasukuma sasa kuleta huku. Ukibatiza wawili unaenda po kwanza kupumzika. Yaani dhambi ni tatizo. Nikabatiza bwana, wiki ya pili nikajitutumua, wakatuhamisha site. Nikasema labda huko walikohamisha ni kuzuri, kwa kuwa tangazo lilikuwa huku lile la mamba. Sema sasa tutabatizia kwa ng'ambo hii huku. Huko nikaenda. Nikaingia na nikahakikisha kwamba huku kuna wachungaji wa kutosha kama wanne watano. Na huku nikaangalia wapo wengine walikuwepo Wakenya huko wamejipanga. Akasema nikiwa hapa katikati yeye mamba kweli wale wote hawa na huku ndiye anifikie hapa, nadhani niko salama. Yakaja yale matolu yamepanga, nikamwona mchungaji mmoja wa Kenya anasema you go there, you go there. Akasema oho, tunaanza kusukumiziana wale warefu. Nikabatiza mmoja ise kwa mtindo huo, peleka mpaka unazamishia huku, unazamisha miguu iko kule, unazamisha huku, ndipo unainua, halafu unasukumiza sasa kufanya aende kusimama. Nilipofikisha kama wawili wa aina hiyo, wengine wa kawaida, nikaona wenzangu wengine wanatoka. Yani kule hakuna kanuni. Ukiona tu kwamba na mimi nimetosha, najifanya kama unatokezea tu, ndio unaenda hivyo, unaenda kusimama ukingoni kule. Umemaliza kazi. Lakini tuliifanya kazi katika mazingira hayo, nikaiona athari kubwa ya dhambi. Yaani mtu halii, hata mtu amekufa halii. Ili huyu aliyepigwa bunduki hapa, hakuna hata aliyekuja kwamba kufuatilia.
Ndugu yetu ameuawa hapa, kwamba yani nikauliza hata maiti wasema serikali imebeba hivyo tu. Hey! Watoto wanaochukuliwa na mamba kuna sema mamba anachukuaga tu, mnafanyaga msiba wa nini? Sema jamani, athari ya dhambi ni mbaya. Kile unachoweza ukakitenda leo unaweza ukakiona ni kidogo leo, lakini athari yake ya baadaye ni mbaya mno. Hata wale walioianzisha hiyo vurugu, yumkini moyoni mwao dhamiri zinawashitaki waliofanya wakagongana kabila la nchi moja, makabila mawili ya nchi moja, mmewachonganisha mpaka wamekuwa kama wanyama. Manase, dhambi yako umeiungama, lakini athari yake imebaki kwa mwanao. Na mtoto anapokuja kuyashika madaraka Amoni, yeye anatenda dhambi. Kwanza ile dhambi ya Manase, Biblia inasema akatenda dhambi, akafanya makosa haya ya baba yake. Ila sasa hakutosha, akaongeza makosa juu ya nini? Ya makosa mengine. Yaani kwenye dhambi ya Manase, yeye akaongeza dhambi juu ya dhambi. Jiulize, maisha yako unayoishi ni maisha ya kupunguza ama ya kuongeza? Ni kweli ubinadamu katika mwanadamu yako mengi yanayoweza yakapita karibu na wewe ama kwako, yanaweza yakakugusa na ukagusika, lakini ishi kwa kupunguza kuliko kuongeza. Ishi ukimlilia Mungu, ukimwomba Mungu, nisaidie Mungu katika hiki ninachotenda, katika tabia hii, katika mwenendo huu, katika dhambi hii, Mungu wangu naomba unisaidie siku moja nitoke katika hili. Badala ya kuongeza, ishi kwa kupunguza. Usiishi kwa kuongeza. Kuna watu wanaishi kwa kuongeza maadui, anaishi kwa kuongeza makosa, anaishi kwa kuongeza wabaya, anaishi kwa kuongeza mabaya, anaishi kwa kuongeza. Kila kunapokucha anatengeneza tawi. Leo alikuwa na tawi tu la uongo, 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 uongo. Baadaye uongo uongo wake ukazaa watu wakagongana, wakafikishana mahali pabaya, uovu mwingine ukatokea. Baadaye uovu mwingine anakula zaka, kamejaa matawi kila kona. Baadaye sasa na sabato kanaivunja. Baadaye sasa yani kila kona kameenea, limekuwa kama limti lenye matawi mazagwa zagazaga. Ishi kwa kupunguza matawi. Ishi kwa kupunguza maovu. Kila kukicha lilia kupunguza hatua, kupiga hatua, kumkaribia. Shinda udhaifu. Ishi kwa kupigania kushinda udhaifu. Kama udhaifu wako ni ulaji wa zaka, anza mazoezi. Anza mazoezi ya uaminifu katika kile kidogo unachopata. Anza mazoezi kwamba nikipata ghafla natoa hapa, nikipata nafanya hivi. Tembea hata na akaunti ya kanisa ukiona huna uwezo wa kudumu kuzitunza, ili popote ukipata unapita kwa wakala hapo hapo, papa hizi hapa. Ishi kwa kupunguza. Ulikuwa unachomoka chomoka kama michomoko kona nyingi. Ishi kwa kuanza kupunguza kona za kuchomokea. Unaanza kuzibloko moja baada ya nyingine, una bloko hatua kwa hatua. Na kaza mwendo mbinguni, oh, kila siku napanda wapi? Kila siku napanda juu, naombani kisafiri, Bwana uniongoze juu. Ishi kwa kutamani kutoka stage ulipo Kwenda stage nyingine ya juu, kutoka kwenye stage fulani kwenda stage nyingine ya kiroho. Ishi kama msafiri anayepanda, anayekuwa. Ishi kwa kukua kiroho. Achana na maisha ya Amon, maisha ambayo ni ya kuongeza eti kosa baada ya kosa. Ni sawa na kwamba Amoni ameachwa na baba yake, alikuwa mahali fulani. Maana kwanza ana mke mcha Mungu, Yedidab. Angeliweza kujifunza kwa mke wake, angeliweza kuadapt kwa mke wake, angeliweza kumsikiliza mke wake, angeliweza kuyaandama mafundisho ya mke wake, angeliendelea kupanda kutoka chini kwenda juu. Jamani, haleluya! Lakini badala yake Amon hata hapo alipokuwa akaanza kuishi kwa kushuka stage moja. Baba yake aliishia hapo, hakuyatumikia yale, yeye akayatumikia. Baba yake hakupitisha wale watoto kwenye moto na kuwachoma kama kafara kwenye miungu, yeye anachoma. Baba yake aliishia hapa hakufanya hiki, yeye anafanya. Kwa hiyo akaendelea kuporomoka, kushuka, kuporomoka, kushuka, na mbingu zikakata tamaa na kumuacha kabisa ndani ya mikono ya Ibilisi totally. Miaka miwili tu, kifo. Mungu akikuacha, Mungu akituacha, hatuchukui raundi. Ni afadhali li Manase lenyewe lilikuwepo kuwepo kidogo, likionywa linasikiliza, linaelewa elewa kidogo, lipo kama halipo hivi. Kwa hiyo liliishi kwa tumaini ya kwamba siku moja litasimama, na ni kweli, dakika ya mwisho lilipoona mambo yameharibika, likaungama, likaviacha vyote, na viacha na viacha, sivitaki, likakimbilia kwa Mungu, likasamehewa, likafa. Lakini huyu yeye ambaye sasa hasikilizi, haelewi, hakubali kurudi nyuma, hakubali katika kile alichokiamua ni hicho, anaambiwa ni uovu, hili ni baya, using'ang'ane. Kile unachoambiwa hiki ni kibaya, hakifai, using'ang'ane. Mungu anataka wenye moyo wa nyama, sio wajiwe. Ule ambao maneno yakisemwa yanapenya, unaanza kufikiria na kumwomba Mungu, nisaidie na nitakavyotoka kwenye jambo hili. Nimedumu katika hili muda mrefu, nimefanya mengi katika jambo hili, ninakusihi Mungu wangu nisaidie sasa, nisije nikaishia mwisho wa Amon, bali niishie mwisho wa Manase, wa kwamba alikuwa dhaifu akaungama akasamehewa. Wakamfanyia fitina Amon, watumishi wake wakamuua katika nyumba yake mwenyewe, hana ulinzi. Lakini watu wa nchi wakawaua wote waliomfanyia fitina mfalme Amon. Watu wa nchi wakamfanya Yosia mwanawe awe mfalme badala yake. Watu wa nchi. Jamani, haleluya! Hiyo ni ya Kanaani. Neno hili kwenye ufafanuzi wake anaposema watu wa nchi, yani wale ambao ndio warithi wa Kanaani, wale ambao Mungu aliwaleta, wale ambao Mungu aliwapa hiyo nchi. Kwa lugha nyingine, wana kanisa ni wale ambao kanisa limejengwa kwa ajili yake, wakashika hatamu, wakaamua kufanya utekelezaji. Kwanza baadhi ya wananchi wakamuua, wakamfanyia Amon fitina, watumishi wake wakamuua. Wale wenye kanisa, wenye nchi ya Kanaani, wale ambao ahadi ya Musa ilikuwa juu yao, wale wenye kumcha Mungu ndio wenye ile nchi, maana hiyo ni Kanaani. Wenye Kanaani wenyewe wakawaua wale waliomuua Amon. Kisha kwa sababu hawa ndiye wenye Kanaani, hawa ndio wacha Mungu, hawa ndio wenye nchi yenyewe, anasema wakamchukua sasa Yosia.
Akiwa mdogo Yosia miaka 8, wakamtawaza awe mfalme. Anatawalaje mtoto mwenye miaka 8? Roho ya unabii inasema kazi aliyoifanya yule mwanamke wa Kiebrania Yokebedi ilibadilisha Israeli na kuleta ukombozi. Haitasahauliwa kazi aliyoifanya yule mwanamke Yokebedi, alivyomlea Musa. Wanawake, mna kazi ambayo Mungu anategemea muifanye katika maisha yenu. Mwanamke kwa Mungu, Mungu anategemea mwanamke ni mwalimu wa familia, mwanamke ni mlezi wa watoto, ni mtengenezaji wa tabia za watoto. Mwanamke ndiye anayeweza kamuumba mtoto. Wewe leo unafanya nini kama mwanamke wa leo? Yedidab ameshamtengeneza Yosia anavyotaka yeye, na kwa sababu Yedidab alikuwa mcha Mungu, amekatengeneza katoto ni kacha Mungu. Watu wa nchi, watu wa kanisa, watu wa taifa wakaanza kumtamani Yosia, hata kama ni mdogo, ana umri mdogo, ana miaka 8 tu. Tunatamani alivyotengenezwa, tunatamani tabia yake, tunatamani mwenendo wake, tunatamani uchamungu wake. Huyu ndiye atutawale. Semeni amina. Kazi ya Yedidab. Kazi yako si bure, kazi yako si haba. Watakusema sana mwanamke dhaifu, sawa. Watakusema sana wanawake na maneno mengi, sawa. Wanawake wako hivi, sawa. Lakini mbele za Mungu ukisimama kama mwanamke cha Mungu, wewe ni chombo cha Mungu. Unaweza kuibadilisha dunia unavyotaka kutoka kwa watoto wako. Unaweza ukatengeneza mtu unayemtaka kutoka katika nyumba yako, aliyetoka tumboni mwako. Unayo kazi ya kumtengeneza unavyotaka, na Mungu analitegemea hilo. Watoto wako nani anayewatamani? Umepanda nini kwa watoto wako kinachoweza kuwavutia watu? Ndio maana nimekwambia tunao msala, tunayo kazi, tunacho kibarua. Kuzaa ni rahisi, ila kuwalea watoto na kuwatengeneza katika tabia ambayo Mungu anawakubali, watu wanawakubali, kila mtu anamkubali. Amekufa Amon, lakini watu wanamkubali Yosia mwanae mwenye miaka 8 tu, maskini, mwenye miaka 8 tu. Natamani mwanamke huyo angekuwa wewe. Natamani mwanamke huyo Yedidabu angekuwa ni wewe leo, na uzao wako, watoto wako waanze kuwatamani watu. Haka kanaweza tukakapata shule Sabato. Yani huyu mtoto tumpeni hata idara vile. Huyu mtoto awe karani huyu wa shule Sabato. Yani huyu mtoto mpeni mafungu, mpeni mahubiri huyu mtoto. Watu wakamtamani mtoto mdogo Yosia aliyetengenezwa na mama yake. Jamani, haleluya. Hata ungekuwepo ungesema jamani, sasa bado si mumsubiri. Watu wameandamana wanasema hakuna cha kusubiri, Yosia anatawala. Kwa kuwa wewe mama yake ni mcha Mungu, upo katika umri wake huu, mashauri yako na maelekezo yako, wewe ulikuwa malikia nani, Amoni alikuwa mume wako, wewe ni mcha Mungu, mashauri yako kwa huyu mfalme najua atatawala vizuri. Makuhani nao wanakuja wanasema tutasimama nyuma yake sisi kumpa maelekezo ya Torati, Afanye vizuri mtoto. Wacha Mungu wote nasema tutasimama naye afanye vizuri, tutasimama naye kila mahali, tutafanya kazi naye, tutashikamana naye. Mchana wa leo tunapohitimisha somo letu, Yosia anachukuliwa atawale katika umri mdogo. Kumbe haijalishi umri ikiwa mtoto ameandaliwa vizuri. Tuwaandaeni watoto wetu, tunayo kazi katika kambi hili. Usitoke kwa kuendelea tu kusimama kwenye misimamo yako kwamba bwana mtoto ni mtoto, mimi nilizaa nilimaliza uchungu ulitoka tumboni, mambo ya kulea na mambo mengine achana nayo. Tutakuja kukwama wazazi wenzangu. Twende tukiwa tunajua kazi ya kulea watoto ni yetu na Mungu anaitaka, na Mungu anatengeneza watu kutoka kwetu. Mungu anatengeneza watoto watakao kuja kusaidia kazi yake kutoka mikononi mwako, kutoka kwa mtoto wako. Mungu anataka apate nini? Pengine tulishakosea sana, pengine tulishaiacha njia, pengine watoto wetu wako mbali sana na kweli ya Mungu kama Amon. Wanaongeza tu makosa juu ya makosa watoto wetu. Watoto wetu wanaiga, wanakula visivyofaa, matango poli. Wako katika ulimwengu huu wanawayawaya watoto wetu, na sisi ndio wazazi. Na pengine watoto nao wananisikiliza, vijana wetu na mabinti zetu leo hii wajue kwamba Mungu ana miradi na kila mtu. Mungu ana mradi na wewe. Mungu ana project na kila mtu, na anataka kabla hujafunga historia ya maisha yako, kuna kitu Mungu anataka kutumie. Ndio maana ulikuwepo duniani, ndio maana ulizaliwa duniani. Mungu anayo makusudi ya wewe kukufanya uzaliwe duniani. Unaweza ukayachelewesha ama ukayazuia makusudi ya Mungu. Mchana wa leo tumruhusu Mungu akamilishe miradi yake na watoto wetu, akamilishe miradi yake na vijana wetu. Mungu awatumie watoto wetu, lakini sisi tuwe na kitu ambacho tumeweka kwa hawa watoto, tuwe na kitu ambacho sisi wenyewe ni kile tunachokipenda. Ngapi wanasema mchana wa leo, Mungu wangu, mimi mwenyewe kamilisha miradi ulioikusudia nikazaliwa hapa duniani. Mungu ulifanya niwepo. Yawezekana ulikuwa na makusudi makubwa na mimi. Kamilisha makusudi yako na mimi. Kamilisha makusudi yako Mungu kwa wanangu. Kamilisha makusudi yako kwa watu wa kanisa langu. Kamilisha makusudi yako Baba kwa Pathfinder wetu. Kamilisha makusudi yako. Kama unawaza hivyo, unaweza kusimama. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako, nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. Nipe nguvu pia oza kusaidia au moyo wangu ulikufa wewe Mzazi mmoja ambaye anaona kabisa kwamba Mungu wangu nisaidie, kama tulivyoimba saidia moyo wangu, nina kazi ya kulea watoto wangu, lakini naona hata mielekeo sijui watoto wangu watatoka vipi, watoto wangu watakuwaje hapo baadaye. Mungu nisaidie katika kulea watoto hawa. Kama kuna mzazi anatamani hilo, piga hatua zako kuja hapa mbele, tuombe pamoja. Katika mizunguko yako Mungu atakusaidia tu, atakusaidia. Watoto wako watatokeza. Siwepo mtoto akawa kama Amoni katika tumbo lako, katika uzao wako. Panazunguka katika mashaka, ona matata palipo na giza, utaniongoza hivi nitaweza kufuata. Hivyo ndivyo watu wenye imani, watu wenye matumaini ambao tunakubali kwamba tutakwenda tukimtumaini Yesu. Tutakwenda kuwalea watoto wetu tukimtumaini Yesu. Tunatumaini watatokeza. Tunatumaini watatokea watumishi wa Bwana. Tunatumaini mabinti watatokeza kuwa watumishi wa Mungu, watashinda hatimaye. Vijana wetu watatokeza. Mungu na atusaidie, maana kanisa hii leo linategemea watoto wetu wale tuliowazaa. Tunazaa kina nani na watakuja kufanya nini? Tuombe. Baba yetu mwema, Muumbaji wetu mwenye rehema, mchana wa leo tumeona kitu kingine kizito sana katika maisha yetu, na hasa wazazi tuliozaa. Pengine kwa vijana wajifunze kwa Amon, na kwa mabinti wajifunze kwa Yedidab, kwamba wao wanaweza kuwa chanzo cha mabadiliko ya taifa, chanzo cha mabadiliko ya kanisa, chanzo cha ukombozi wa wanadamu. Ikiwa watajipanga leo kuwa mabinti waaminifu wacha Mungu katika uzao wao, Mungu utasimamisha yule atakayeweza kulikomboa na kulisaidia kanisa lako. Lakini kwa wazazi, Mungu wetu wa mbinguni, tunakuja miguuni pako Mwokozi mwenye rehema. Tumesimama wakati fulani katika mionekano na katika tabia ambazo pengine ndizo zimeambukiza watoto wetu. Maneno yetu fulani yamewaathiri watoto wetu. Dhambi zetu fulani zimeathiri watoto wetu. Makosa yetu fulani wameyabeba watoto wetu. Hata kama sisi tuliyaungama, sisi tumeyaacha, lakini yamebebwa na watoto wetu, wameyarithi kutoka kwetu. Aibu, uchungu, maumivu haya. Ikiwa Manase angefufuka kuona urithi mbaya aliyouchukua mwanae, Baba, ingemgharimu hata kutafuta kujitoa uhai wake. Vivyo hivyo hata sisi leo tunasimama mbele zako, tuna umanase mwingi, yani tuna uovu mwingi, tuna makosa mengi. Leo kusimama, kesho kuanguka. Tuna mambo mengi, mapicha picha yasiyofaa. Mungu, tusamehe na kutusaidia wazazi wa leo, na ya kwamba kupitia Mungu Roho Mtakatifu azalishaye na kuleta matunda mema kwa wanadamu, akazuia yale yaliyoonekana mabaya kwetu yasiende kwa watoto wetu, akazalishe matunda mema, utu wema, ukarimu, upole, unyenyekevu kwa watoto wetu na ucha Mungu.
Maana sisi sio malaika Mungu wangu. Yako mambo mengi tunayokutendea tunaungama. Hivi hata kutokuwa waaminifu katika kula zaka kwa kizazi cha leo, zuia kusiambukizwa kwenye kizazi kijacho. Zuia tabia hiyo isiambukizwe kwa watoto wetu. Zuia jambo hilo lisiingie kwa vijana wetu na mabinti. Wasimame kama waaminifu ambao wamelipokea tunda la Roho la uaminifu kutoka kwako Mungu wetu. Hasara ya leo isiwe ya kesho. Ubaya wa leo usiwe wa kesho. Acha ubaya wa leo utoshe siku moja kwa maovu yake, na kesho Mungu jitangazie ukombozi kwa kila anayesimama mbele zako. Tubariki tena katika kambi hili Mungu. Tunasogea kwako Mungu wangu. Tusaidie kila mmoja wetu. Toka tulipoanza tumekuomba kwamba katika kambi hili tushuhudie mabadiliko, tushuhudie hatua, tushuhudie wokovu, tushuhudie uponyaji, tushuhudie kila mmoja akibadilika hatua na maendeleo kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ile iliyo nzuri kwa ajili ya uzima wa milele. Endelea kulibariki kambi letu, bariki wasimamizi wake, mchungaji na washiriki, nasi wageni na wasikilizaji wote kwa ujumla. Onekana kwa kila mmoja wetu Mungu wetu. Athari za dhambi ambazo zinaenea kila mahali katika ulimwengu huu utukinge nazo Mungu wetu. Na kama kuna mmoja wetu amezama, tuokoe sasa Yesu, tusimame wima mbele zako kwa ajili ya uzima wa milele ujao. Tupe mapumziko mema tunapotawanyika. Tubariki mpaka tutakaporudi tena, kwani tunaomba katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. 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 Amen.
Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, amen. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah.
Amen. Na hivi ndivyo tunavyotamatisha somo zuri la siku ya mchana wa leo kutoka kwa Pastor Paul Shigella ambaye ametuambia tufundishe watoto yaliyo mema, tusije tukawa kama Manase pamoja na Amon.
Amen. Lakini Jeni, pamoja na kwamba kuna kufundisha watoto yaliyo mema, nimejifunza pia kitu kupitia somo la siku ya leo, ya kwamba tupunguze udhaifu. Kwa hiyo tunatambua ya kwamba sisi ni wanadamu na tunakuwa na madhaifu mengi sana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunaweza kuwa tunamuomba Mungu atusaidie, labda tuna udhaifu wa uongo, pengine kula zaka na sadaka au kutokuitunza Sabato. Yote haya mtumishi wa Mungu Pastor Paul Shigella ametukumbusha kwamba tupunguze udhaifu.
Ishi kwa kupunguza maovu na si kwa kuongeza maovu. Tunakushukuru wewe mfuatiliaji wetu unayetufuatilia kupitia Hope Media Net C pamoja na Salasala SDA Church Choir pale mjini YouTube, lakini tunakushukuru wewe ulioko hapa katika viwanja hivi vya Moshi Central kwa makambi haya ya mtaa wa Moshi Central 2025.
Amen. Na bila kupoteza muda kabisa, hivi ndivyo tunavyofikia mwisho kabisa wa matangazo yetu haya moja kwa moja kutokea hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Moshi Central, na ninaamini ya kwamba umebarikiwa sana na mikutano hii ya sikukuu za vibanda. Kama ambavyo umekwisha kuambia kwamba matangazo haya yameletwa kwetu moja kwa moja kwa niaba ya Hope Media Net C, lakini idara ya mawasiliano kupitia kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala. Ulikuwa nami Bwire Kayumba
pamoja na Jane Elias.
Bwana akubariki sana.
Amen.